Wanaharakati TV.
Kama unakumbuka, jana ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete. Kama tulivyokuambia katika Wanaharakati Updates, watu mashuhuri walimtakia heri katika siku yake hiyo muhimu. Lakini katika tweet ambayo iliteka hisia za watu ni tweet ya Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye alitumia ukurasa wake wa Twitter kumtumia ujumbe Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Nape katika ukurasa wake wa Twitter ameandika hivi: Happy birthday baba, mlezi, bosi, rafiki na mtu bingwa kabisa. Mwenyezi Mungu akutunze, akupe maisha marefu na mema zaidi. Mwanangu Nape, usirithi maadui, rithi marafiki. Kama ambavyo hujui waligombania wapi na lini, hautajua pia watapatana wapi na lini. JK 2003. Hayo ni maneno ambayo Nape Nnauye anayakumbuka aliyoambiwa na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini watu pia katika ukurasa wa Nape Nnauye kupitia ukurasa wake wa Twitter wameendelea kucomment comment kadha wa kadha. Huyu anaitwa Kante MP 2025 ka comment mtu bingwa kabisa. Lakini pia kuna mwingine ameandika hivi, anaitwa Austin, ameandika aliwahi sana, huu ndio ulikuwa muda sahihi wa kuwa rais, mengi angeyatimiza kwa sababu at least anapenda kujifunza, ana wivu na ana wivu. Anyway, birthday to him. Lakini kuna mwingine anaitwa Happy Best amesema ujumbe mkubwa sana. Lakini mwingine anaitwa Dalali wa Viwanja amesema na mimi namuishi mzee JK. Lakini mwingine pia katika ukurasa huo huo anaitwa Harakati za Pimbi ameandika leo umeongea point kwa mara ya kwanza, hongera sana Nape. Ya, na mwingine huyu anaitwa Nathan Paul amecomment ameandika maisha ni mzunguko, usimuuzi mwenzako, kuna siku mtakutana utamuonea aibu. Amenukuu moja ya quote za rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete. Hizo ni baadhi ya comment katika ukurasa wa Twitter wa Nape Nnauye. Kumbuke jana rais mstaafu Kikwete ametimiza miaka 72. Alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1950 na ilikuwa ni kumbukizi yake ya kuzaliwa, ambapo Watanzania wengi wamemtakia heri katika siku yake hiyo ya kuzaliwa. Ikumbuke kwamba Kikwete alikuwa rais wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 hadi 2015. Hii ni Wanaharakati TV. Jina langu ni Emy Mwaipopo.